Mambo guys, sio kila mtu utakayekutana naye kuanzia saa 6 usiku sehemu za starehe, nikimaanisha club, sehemu za bar, ni binadamu. Wengine ni majini, wengine ni viumbe ambavyo sio binadamu. So nimekutana na hii story ya huyu msichana ambaye alikuwa anaelezea kilichomtokea yeye. Anasema kuna siku yeye na rafiki zake, ilikuwa ni weekend, wakaamua kutoka, wakaenda club fulani. Wameenda club, wamepati mpaka ilipofika muda wa kuondoka, kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri. And wakati anatoka kwenye hiyo club akakutana na huyo mkaka nje ya club. Huyo mkaka alikuwa ni mzuri, like a gentleman, ni mtu ambaye amependeza vizuri, ananukia vizuri. Akamfuata, akamwongelesha, akamsalimia, then akaomba namba ya simu. Anasema alivyompa namba ya simu yule kaka kashukuru, and then akaja kumkiss kwenye shavu. Anasema alivyokisiwa vile akaenda nyumbani. Alivyofika nyumbani tu, sehemu ile aliyokisiwa akaanza kuwashwa. Anasema alikuwa anawashwa, yani anasikia kuwashwa plus maumivu, yani haelewi kinachoendelea. So akatafuta kioo and then ajiangalie like what is going on, sehemu ambayo inamwasha. Alivyoangalia akakuta hiyo sehemu imeoza, yani sehemu ya shavu yote imeoza. And imeoza kiasi kwamba kama kuna shimo and nyama zinadondoka chini. Akawa amepanic, akaenda kwa rafiki zake ambao anaishi nao, akawaambia yeye, naombeni niangalie, like kapanic kabisa, like sielewi kinachoendelea. Walivyomwangalia akasema mbona si hatuoni kitu, like upo sawa tu, ila yeye akijiangalia anasikia maumivu and anaona kabisa sehemu hapo alokisiwa na yule kaka imeoza. Akawa amepanic, akampigia simu mama yake, mama yake akampigia simu bibi yao ambaye anasema anahusika na mambo ya kama dawa dawa hizi za asili. And then bibi akamwambia njoo nyumbani. So akawa amefunga safari akaenda kwa bibi yake. Alipofika kule kwa bibi yake, bibi yake akafanya fanya mambo yake, akamwambia sikia, wewe yule alokukisi sio binadamu, umekisiwa na zombi. Na huyu zombi hajaja mwenyewe tu, katumwa na ex boyfriend wako. Lengo lake ni kakutengenezea mazingira ya kwamba kila utakayekutana naye ambaye anataka kuanzisha mahusiano serious na wewe akuone yani kama lijitu la ajabu, akuache. And akawa anasema okay, nitakusaidia. So akamfanyia fanyia pale dawa zake za kiasili and then akamwambia aende nyumbani. Akawa amefikiria akasema yes, ex boyfriend wangu wakati tunaachana naye alikuwa ananitafuta kila saa, ananifuata kila nilipo, ananiomba msamaha na nini, anataka turudiane, and then ghafla akawa amekaa kimya, hanitafuti ya nini. Mimi nikajua kama kakubali kwamba tumeshaachana. Kumbe mwenzie akaenda kwa mganga. So baada ya hapo anasema maisha yake yaliendelea tu kama kawaida, japokuwa mahusiano mpaka leo hawezi kukaa na mahusiano serious. So jamani, tuwe makini cause nimesikia story nyingi nyingi sana za watu wanasema wameenda sehemu za club na nini, wakakutana na watu wakadhani ni watu, and then maybe wanaangalia chini wanakuta ni kwato, kumbe ni majini na nini. Like stories ni nyingi sana.